Yes, of course, Nangwanda sijaona, moja kati ya uwanja mkubwa sana kutokea huku Mtwara na matamasha mengi, lakini pia ukiachilia mbali matamasha, michezo imekuwa ikifanyika hapa, na siku ya leo linaenda kutokea bonge moja la tukio hapa, Ibra Homecoming akiwa anarudisha shukurani kwa wanamtwara, kwa watu ambao amekuwa nao, amecheza nao kitambo, pengine labda watu ambao walimuona pia akiwa mdogo Ibra, kipindi ambacho ana hustle, ana hangaika hangaika huku na huku kwenye kujitafutia riziki zake. Kwa hivyo siku ya leo amefika hapa, na ukiangalia maandalizi ndio yanafanyika, stage ikiwa inafungwa, na sisi kama TZ Trends Media tunahakikisha tunakuletea zile updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea hapa, kwa sababu hii ndio jukumu letu bana, na nikusii sana usicheze mbali kabisa na kurasa zetu za Instagram pamoja na YouTube, kwa sababu haya matukio yote yatakuwa yanaenda kabisa, yanaenda fresh. Sisi tutahakikisha tunakuletea hapa, na nadhani tungesogea sogea kuangalia jinsi ambavyo stage inaendelea kufungwa, lakini pia tukapiga story na baadhi ya watu ambao wapo hapa kama mafundi, yani maengineer wa stage hii, lakini pia nataka nione kuhusiana na sound na vitu kama hivyo. Tumeona pia manager Mchopa yuko hapa tayari amefika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu leo ni siku kubwa sana kwa Ibra na pengine haitakiwi kabisa kutokea makosa yote ambayo yanaweza kukwamisha hii show. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza ukaona stage ikiwa ndo ipo kwenye final final zile za kuinuliwa na vitu kama hivyo, na uwanja bado ni mtupu, hajaruhusiwa mtu yote kuingia. Kwa hiyo tunaweza tukaona humu patakuwa na shangwe la kutosha, patajaa watu hapa, wanamtwara watakuwa hapa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kinaenda kufanyika hapa. Nadhani tungepata nafasi ya kupiga piga story, lama ungesogea hivi ili tuone kama tunaweza tukapiga story hata na Mchopa na vitu kama hivyo. Umeona bwana?
Kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Tunashukuru Mungu, maandalizi yamekamilika, tuko mwishoni kabisa kama unavyoona stage tayari imekamilika, vitu vidogo vidogo vimebakia kwa ajili ya kukamilisha kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Yeah.
And of course watu wengi wamekuwa na hamu na Ibra kumuona. Sisi tumefika muda mrefu kidogo hapa tukiulizia labda ile vibe ambalo wanamtwara wanao, mnawaahidi nini kama management? Unafahamu kwamba show mliandaa, mnaahidi nini wanamtwara?
Kikubwa watu wanafahamu Mtwara ni sehemu ambayo kwetu sisi ni nyumbani, ni kama chimbuko la Konde Gang. Kwa hiyo mara nyingi au mara zote ambazo sisi tukija Mtwara tunafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu hapa tunaamini hapa nyumbani baraka zote zinatokea nyumbani, na ndio maana ukijaribu kuangalia hata kiingilio ambacho tumekiweka kwa ajili ya watu wa Mtwara ni kidogo sana ukilinganisha na ubora na ukubwa wa event ambayo inaenda kufanyika hapa leo. Kwa hiyo kitu ambacho tunawaahidi wanakusini, watarajia mambo makubwa zaidi, performance kubwa na wasanii wote ambao wapo kwenye hii listi ya kuja kuwaburudisha wanakusini kwa ujumla.
Yaba, mbali na maandalizi yote ambayo yamekuwa yakifanyika hapa, ni changamoto gani ambayo wewe kama manager umekutana nayo mpaka sasa hivi?
Sorry?
I mean, changamoto ambayo umekutana nayo kwenye maandalizi hapa na pale kwa ajili ya show yenu.
Changamoto. Changamoto sio nyingi sana. Changamoto ni ndogo tu za kawaida. Nafikiri kila kitu kimeenda kama tulivyokiplani, kwa hiyo hatujakutana na changamoto yoyote kubwa. Yeah.
Kwenye mialiko pale tunaona shemeji yetu bwana Brianna anakuja, lakini Harmonize kama hajawekwa kwenye mialiko kama mtu ambaye atakuwepo. Vipi kuhusiana na watu, unaweza ukawaambia nini kwamba anakuja huku Brianna alafu Harmonize mwenyewe hayupo muhusika?
Kwa bahati mbaya Harmonize ratiba zake zimembana sana kwa sababu ana events pia Dar es Salaam leo. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumanage yeye kusafiri kuja Mtwara, lakini tunavyozungumza na wewe Brianna tayari yuko hotelini amefika.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Lakini jana tumeona Brianna na Konde bwana akiwa Dubai wana enjoy soap. Konde jana alikuwa na show. Imekwaje kwaje mpaka sema tuambia kafika.
no, Brianna amesafiri usiku kutoka Dubai, amefika Dar es Salaam, ameunganisha kuja Mtwara.
Nije bwana, watu wanajua kabisa na wewe shemeji yetu naye ni mzungu bwana, pengine nao walitamani kumuona hapa.
Unajua mimi kazi zangu ni za kiutendaji zaidi, kwa hiyo unajua Mtwara umakondeni, wewe sijua anaweza kaja hapa ukawa busy kidogo watu wakaondoka, kwa hiyo mwache apumzike nyumbani.
Anakuja anakuwa na shoga yake Brianna.
Lolote linawezekana, anaweza akawa yuko hapa kwa sababu hapa pia ni kwao, unajua kwangu ni kwake pia. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa Mtwara pia, ni mtu wa Mtwara. Kwa hiyo inawezekana na yeye pia akawepo kwa sababu si ukweni.
Okay.
Meneja, hiki kilichotokea siku za nyuma kwa namna yote kimeathiri show ya leo, kinaonyesha athari zozote?
Kitu gani?
Hii mivutano, kile ambacho alikizungumza Harmonize.
Harmonize amezungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo labda nifahamu. Unge specify ni kitu gani ambacho wewe unataka mimi.
Okay, yani
Mtandaoni kitu kikubwa ambacho kimekuwa kitrendi ni kuhusiana na alichozungumza Harmonize alichokuwa akifanyiwa huko Wasafi. Nataka kujua kwa sababu kilichokuwa kina trendi zaidi ni jambo hilo, sio show ya Ibraah huko mtandaoni. Kwa namna yoyote kitakuwa kimeleta athari zozote kwenye hii show ambayo inakwenda kufanyika leo?
Mimi sidhani kama kuna athari yoyote. Hakuna athari yoyote na kilizunguka, kilizungumzwa, kimepita. Kwa hiyo still tuko kwenye focus ya homecoming ya Ibraah. Kwa hiyo sifikiri kama kuna mahusiano yoyote kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimetokea na event. Event bado iko moto. Nafikiri hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii utaona jinsi gani inazungumziwa event, maandalizi utakuwa umeyaona. Hii pia mmesafiri kuja Mtwara, mmeona Mtwara vibe yake ikoje. Kwa hiyo hakuna athari yoyote ambayo imejitokeza. Yeah.
Okay, pengine kama meneja wa Konde Gang and of course unamsimamia Harmonize, ukiwa kama meneja unapendezwa kuona wasanii wako kuandalia mabifu and of course mabifu yanakuwa makubwa sana kiasi kwamba mpaka watu wanasahau kusupport muziki na kusupport mabifu?
Hamna msanii wangu yoyote ambaye yuko kwenye beef. Labda wewe ndio uniambie msanii wangu gani ambaye yuko kwenye beef.
Yaani mashabiki jinsi ambavyo wanaandaa kwamba fulani Harmonize kumtenganisha na mtu fulani, kama management unapendezwa navyo?
Huwezi kumzuia mtu kuzungumza kwa sababu mashabiki ni watu ambao wana support kile kitu ambacho wao wanaamini ni bora kwao. Kwa hiyo mtu hata azungumze kitu gani akiwezi kubadilisha kitu chochote kile. Umeelewa eh? Kwa hiyo hizi maneno za mashabiki mimi nafikiri tuachie mashabiki waendelee kuvutana wao kwa sababu kila mtu anaamini kitu chake ni bora zaidi. So mi kwangu nachukulia ni kawaida tu.
Okay, sawa. Kumekuwa pia na comment mbalimbali kuhusu album ya Harmonize. Huyu akisema lile, mwingine akisema hili. Tumeona baadhi ya wasanii wakubwa pia, wasanii ambao wanafanya poa of course wakisema labda kasoro album. Kwa kitu kama msanii kutoa kasoro album ya msanii ambaye pengine amejaribu kutoa album, kwa kweli kama Chopa manager wa muda mrefu kidogo, hii ina athari gani katika muziki wetu?
Sijakutana na hizo negative comment kwa hao wewe unazungumzia, labda tu niambie nani alicomment hivi, alisema hivi, then mimi naweza nikazungumza, lakini mimi sijakutana na negative comment yoyote. Na hata kama zipo, unajua we bro, huwezi kufanya kitu watu wote wakakikubali. Ukiona unafanya kitu alafu watu wote wanakubali, ujue wewe kuna sehemu ambayo unakosea labda, kwa sababu hamna mtu ambaye yuko perfect siku zote. Umeelewa? Na hatutegemei kupata positive comment kwa sababu ukiwa unapata positive tu haikuchallenge kuhakikisha kwamba unafanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu utabweteka. Ukishafanya kitu kila mtu anakusupport kwa positive, maana yake ni kwamba utaendelea kufanya katika level ile ile kwa ajili ya kuwaridhisha wale watu ambao wamekichukulia kile kitu ni positive. Lakini ukipata negative, utafanya kitu ambacho kitakuwa kikubwa ili wale ambao walikuwa wana comment negative baadaye waje wakujoin kuhakikisha kwamba wanapenda kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo negative bado zinahitajika nyingi sana, kwa sababu inatujenga pia, inatambua wapi tumekosea, wapi turekebishe. Hata kwenye mpira timu zikiwa zinacheza uwanjani, mwalimu waga anaangalia wapi wachezaji wake wamekosea ili hata kwenye mchezo ambao unafuata warekebishe. The same tu kwenye music, mtu anapokukosoa ndipo ambapo nyinyi mnakaa pembeni mnaangalia tulipokosolewa ni wapi, pana ukweli kiasi gani, na kama pana ukweli basi turekebishe ili tuendelee kuwa bora zaidi.
Okay, sawa. Kuna interview moja ilifanyiwa mbunge wa Morogoro, amzungumzia Babu Tale, and alisema kwamba kuna baadhi ya watu wanafanya watu ambao katika matimu wanajaribu kusupport vitu ambavyo pengine wale wanapopewa airtime wanajaribu kushusha mziki. And of course kwa lugha nyepesi kuna baadhi ya watu wanaitaga ni machawa. Ile kauli kwamba hawa ndio watu ambao pengine wanashusha mziki kuandaa mabifu ambayo hayana maana. Kwako wewe ile kauli ilikuwa perfect kwa kiasi gani?
Mi siwezi kujaji chochote kwa sababu kama Babu Tale kazungumza hivyo, basi yeye ana sababu ambazo huenda kuna kitu amekiona zaidi, kwa sababu mitizamo hatuwezi kufanana mitizamo wote. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji comment yoyote ambayo yeye ameitoa kwenye hilo, kwa sababu nafikiri yeye mwenyewe atakuwa na majibu zaidi ya hili. Umeelewa? Yeye ni mtizamo wake, ukizingatia Babu Tale yuko kwenye industry muda mrefu sana. Kwa hiyo huenda kuna kitu amekiona na huenda yuko sahihi au huenda hayuko sahihi.
Ni ngumu sana mimi kujaji au kuweka comment kwenye kile kitu ambacho yeye amekizungumza.
Sawa, saizi ni mapema sana na naona maandalizi bado yanafanyika. Ni muda gani sasa watu wataanza kuruhusiwa kuingia uwanjani?
Ni mapema sana. Event itaanza saa 10 jioni, tutamaliza saa 12 asubuhi. Kwa hiyo kuanzia saa 10 jioni mageti yote yatakuwa wazi na watu wataanza kuingia.
Neno lolote kwa mashabiki wa Ibra, kwa mashabiki wa wasanii ambao wanakuja kumsupport Ibra kabla ya kuanza kuingia uwanjani, neno lolote wewe kama manager?
No, tumefika Mtwara, kila kitu kiko sawa, maandalizi yako vizuri, tuko tayari kwa ajili ya event. Kwa hiyo wana Kusini, wana Mtwara na Watanzania, kwa sababu walokuja kwenye hii event sio watu wa Mtwara peke yake au sio wa Makonde peke yake. Watu wametoka sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, wamekuja kusupport. Kwa hiyo sisi waendelee kutu support, tuendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Yeah, that's all.
Tumalizie basi na hili hapa. Sio siri saizi kwamba kumekuwa na utimu mkubwa sana hata uandaji wa show.